Kuna hii tabia ambayo tunayo sisi wanawake, tabia ya kuwa wewe umeolewa, untoka kwenu umeenda kwako kwa mumeo, lakini kitu kidogo kwetu sisi, kwetu sisi. Mwanamume wa watu ankosa ankosa ankuletea unga sima na mchicha, kwetu ingekuwa saitwa la pilau. Ifika Ijumaa mwanamume wa watu maskini ampambana ampambana ankuletea mchele na samaki, ama pia labda mumpika hiyo sima kupata si kote. Kwetu ingekuwa saitwa la biriani, ingekuwa tu stock out, ingekuwa tu nini. Ni sawa kule kwenu, lakini hapa bibi uko kwa mumeo. Mkubali mumeo hali yoyote alionayo. Ulitoka kwenu, yale ni maisha ya kwenu ambayo yalitengenezwa na babako na mamako. Wewe kama mwanamke uliolewa na wewe kama mwanamme, unganeni mtengeneze yenu, watoto wenu nao waje wafurahi. Hii tabia tunayo sisi wasichana haswa haswa. Ikifika Ramadhani tu akimaliza kufuturu apiga simu kwa hello, mumpika nini? Ah, tumpika huko nyumbani, tumpika mikate ya sinia, tumpika nini? Heri nyinyi, mimi ninapika tu wali tu peke yake, hakuna nini, hakuna nini. Ridhika na kile ambacho mume wako atakupa, kwa sababu huyu ni mume wako. Kama hana uwezo, atakaenda akafanye nini huyu? Akauze macho aje akuridhishe? Sister, kama kwani ulikuwa ukitolewa out ni sawa, lakini umekuja kwa mume wako, angalia uwezo wa mume wako. Msiwafanye hawa wanaume wakaenda wakafanya vitu vibaya ili kuwaridhisha nyinyi. Sisi wasichana tuna hiyo tabia. Ikifika siku ya Idi mwanzo utacheka. Mume ampambana ampambana, maskini ya Mungu ampata kidogo anleta nyumbani. Ikifika akimaza kula tu ile asubuhi apiga kwa hello, mumpika nini? Au kututengeneza keki, sambusa nini? Heri nyinyi, hiyo keki mimi naitamani huko sikutengeneza keki sijui nini. Akata simu tu. Wenzetu huko nyumbani wanatengeneza keki, wampika sambusa, wampika samaki, mahindi ya kuchoma, maharage ya kuchemsha, sijui nini nini. Alafu wanasema wenzetu tutaenda out, sisi tuko hapa tu atupeleke out, atupeleke wapi? Ni sawa, lakini pia angalia uwezo wa mumeo, msiwape stress hawa wanaume, si vizuri. Wale kama uenda out, wache uende out, wewe ni mtu mzima. Siku mumeo akipata naye atakupeleka. Lakini hii tabia kuwa tuwalinganisha maisha ya kwa mabwana zetu na ya kwetu nyumbani sio tabia nzuri. Mamako na babako wewe wana miaka mingapi mpaka huyu mvulana mdogo aje ashindane na maisha ya wale? Mamako na babako walizaliwa kitambo sana, wakachuma wakachuma mpaka sasa hivi wajiona wewe kwenu ukikaa upata chakula, maisha mazuri na nini, lakini huyu kijana ni mdogo bado. Kwa hiyo wewe na yeye unganeni, mugrow, muwe na hayo maisha ambayo wewe yataka, lakini sio kila siku ukikaa ni kumsimanga, ni kuponda maisha yake, maisha yake ni mabaya, sijui afanyaje, sisi kwetu tulikuwa, sisi mimi kwetu, mimi kwetu, sio vizuri. Wampa stress kijana wa watu, wamvunja moyo. Ukiolewa makinika, ukiolewa umeolewa, usilinganishe maisha yako ya kwako kwa bwanako na maisha ya kwenu, sio vizuri.